Hatuongozwi na dira, tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Jana, leo, kesho na hata milele. Sisi tunayo nguvu.
Okay, tunaendelea tulipoishia last week ambako tulikuwepo hapa, na leo tumepewa neema na Mungu tena kuweza kuwepo hapa kwa ajili ya kuweza kukusaidia wewe mtu ambaye unatufuatilia kupitia Chomoza Clouds TV. Karibu sana Dr. Eric, karibu sana Evans.
Asante sana baba Jimmy, asante mwanangu. Well, ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka last week tulikuwa tumeshaweka msisitizo wa kutosha kabisa kuhusu rangi nyekundu katika mtiririko wa mawazo ndani ya mfumo wetu. Ubongo wetu kama binadamu unapokea signal ya mawazo sawa na mnara unavyopokea, lakini kuna server ambao ni central, ambapo maneno yote yanahifadhiwa, yanapita na kadhalika. Hicho kitengo kinaitwa Akashic Record na ni kitengo cha karma vile vile. Katika waves tunaona signal tu ya umeme. Ukiangalia signal inavyotembea kupeleka mawasiliano ni umeme tu. Ndio maana electroencephalogram inasaidia kupima umeme katika ubongo ambao ni physical. Ubongo wetu ni physical, ila energy inayotembea pale ndani, mambo yanayotiririka hayasomeki kama maandishi tunavyoandika na kalamu au tunavyotype kwenye mashine. Inasomeka kama umeme. Umeme ule unaokuja, tunasisitiza tunapoingilia, tunapokwenda kwenye rangi ya tatu ndani ya msingi ya kihistoria, kwani ni sehemu kuu katika mtiririko wa mawazo wa binadamu. Historia ni sehemu nyeti, mambo mengi yote yanapitia pale katika practicality ya maisha ya mtu. Ni kama maktaba, ni kama hifadhi ya mambo yote. Historia ndio inabeba mambo yote kuhusu wewe. Ukiwepo hapa unatengeneza historia, ukiondoka unakuwa historia. Hata umilele wa mtu unasomeka kwa historia inavyoongelea kuhusu yeye. Manake kilichobaki, historia ni sawa na muhuri ambao mtu unaweka katika safari yako ya maisha, ndio ya nchi. Miili yetu ni ya mauti, leo tupo, kesho hatupo kimwili, ila wewe kama wewe kihistoria ndipo umilele wako umewekwa. Umilele unasomeka hapo. Unaposema umilele, umilele kwa mujibu wa maandiko kuna umilele wa pamoja na Mungu na umilele jehanamu. Vyote hivyo ni umilele. Maanake umilele unasomeka ndani ya historia pia ya mtu. Ndugu mtazamaji, tunaishi katika ulimwengu ambako changamoto ni kubwa kimaadili kwa sasa. Ijapokuwa hatujawahi kuwa na walimu kama leo, uelewa wa watu ni mdogo mno. Leo tutapata ufumbuzi tukielewa, tunapo summarize rangi hizo nne katika misingi ya historia pia. Hatutarudi nyuma, mambo yote, mafundisho yote yapo Chomoza TV. Leo tutiririke. Rangi inayokaa mkao wa nne ilikuwa usawa wa fine linen, pale ambapo Mungu alikuwa anamwagiza Musa Kutoka 25, rangi ambazo zitatengeneza pazia za maskani ambazo zitatenganisha patakatifu na papatakatifu, patakatifu papatakatifu na uwanja. Mapazia hayo yalikuwa nyeti, unafunua pazia unaingia sehemu nyeti patakatifu, unafunua pazia unaingia patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo ni very critical tuzingatie haya, ni machache lakini ni critical katika maisha ya mwanadamu. Ndugu mtazamaji, Cha msingi katika maisha inabidi tukumbuke pia kwamba rangi inayokuja iliyotajwa rangi ya mwisho, kiukweli katika physics haihesabiki kama rangi. Hiyo hapa katika physics inahesabika kama intensity ya nuru, tuseme makali ya mwanga. Makali ya nuru 100% ndio tunasema rangi nyeupe. Rangi hafifu 0% ndio tunasema nyeusi ama kisa. Sasa tunaposema rangi nyeupe, tunaangalia, tunaona intensity ya mwanga. Katika maandiko matakatifu, rangi hiyo imepatikana maishani mwa Yesu na inapatikana katika biblical concept ambao ni New Covenant katika kitabu cha Marko. Kitabu hicho cha Marko ijapokuwa ni synoptic kama wale wawili waliomtangulia, wale watatu waliozunguka pale, Luka na Mathayo pamoja na Marko mwenyewe, wanaendana endana katika historia yao, wana relate katika maelezo, ila miujiza kwa asilimia kubwa ambayo Yesu alitenda unapata mambo hayo katika kitabu cha Marko. Na katika kitabu cha Marko Yesu anaonekana kama mwenye uhai yule ambaye alikuwa kama ndama. Wenye uhai wako wanne, na wenye uhai kuna sura kama simba, ni mfalme, ni Mathayo huyo, ni rangi ya purple. Kuna mwenye uhai ambaye yuko sura kama binadamu, ni Luka Mwokozi, na kuna mwenye uhai watatu ambaye yuko kama ndama, yuko kama tumuite nani, punda, ambaye anafanya kazi ya kulima na kadhalika. Manake huyu hapo ni mtumishi mwenye uhai ambaye ana sura hiyo. Na kuna mwenye uhai ambaye yuko kama tai, ambaye ni eagle, ni Yohana hapo tunaona rangi ya blue, ambaye ana fly above ndege wote, yuko blue kabisa, yuko angani, mwana wa Mungu. Manake wenye uhai wanne hao wanamuonyesha Yesu, wanaonyesha umungu uliodhihirika katika practicality kama mfalme, kama mtumishi, kama mwokozi na kama mwana wa Mungu. Ndizo sifa ambazo sisi inabidi tubebe. Conflict inatawala katika dini kwa sababu tuna decline responsibility. Tunadhani unaposema mwana wa Mungu ni Yesu, kwa hiyo inaleta mtafaruku. Kumbe mwana wa Mungu ni sisi sote. Tulipoteza mkao huo, lakini ukirudi katika reli ipasavyo, unazaliwa upya. Ukikomaa, ukikua, ukimature, unakuwa mwana wa Mungu tena. Unazaliwa mtoto wa Mungu katika wokovu wako, na kwa kadri unavyokuwa unarejeshewa mkao wa kuwa mwana, kwani mwana ni mtoto aliyekomaa ambaye anaweza ka take charge or responsibility. Now, tunaposema rangi hiyo ya white, fine linen, Mwenyezi Mungu alipomwagiza Musa, rangi hiyo ilitajwa rangi ya mwisho, na ndio rangi tuliyopata katika Marko. Kitabu cha Marko kilimwonyesha Kristo Yesu kama mfanyakazi, mtendakazi, mtenda miujiza. Miujiza sio kama leo. Leo miujiza ni kwa ajili ya utukufu. Unatenda muujiza ili utukuke. Ndio maana napoteza hata maana, hata jina la Yesu linaanza kuonewa aibu. Zamani ilikuwa na heshima, leo hii inakuwa kama vita ukitaja jina hilo, kwa sababu sisi tunalotambulisha jina tumelizalilisha vya kutosha kwa tabia zetu, kwa mitazamo na mwenendo wetu na jinsi tunavyowakilisha kwa upotofu. Itatucost mambo mengi mno katika ufalme, haswa sisi tunaokiri jina hilo. Inakuwa jina la debate. Ilichukua muda mrefu watu wanapambana kuhusu jina la Yesu. It doesn't work like that. Sio lazima utaje jina Yesu. Yesu ni Mwokozi. Ukiwa unaokoa watu umeshataja hilo jina. Ukikaa kama Mwokozi umeshataja jina hilo, Yehoshua, Yesu, Jesus, Joshua, Jesus. Ilikuwa conflict ya kidini, au wanaleta jina la Yesu, wanaleta jina lingine, wanapambana. Leo tuangalie tulipo. I was so shocked. Really. Siku kadhaa hapa nyuma kuna binti alikuwa na graduate huko Marekani, anasema namshukuru Yesu ndiye aliyemwezesha graduate, Ilikuwa debate, watu hawakuamini kwamba Yesu anaweza akamwezesha mtu agraduate. Kwa nini amsifu Yesu wakati amegraduate yeye? Think about things like that. Zamani haikuwepo kwa sababu tumezalilisha hilo jina kiasi cha kwamba hata utukufu wa Mungu hausomeki ipasavyo. Sisi tunaotaja hilo jina tukisomeka hatuonekani kama yeye. Wakristo walitambulika kwa jina Kristo, walitambulika Wakristo, maanake walikuwa kama Kristo, ndio wakaitwa hivyo, maanake wanaangalia tabia zao, ongea, mwenendo, mifumo yao ni kama Kristo. Lakini leo ukiangalia hata tunavyoongoza kanisa, yani mfumo tunaokwenda nao ni siasa za kule dhehebu wenyewe ilikotokea, ni siasa na falsafa za mtu mwenyewe aliyetengeneza mbinu yake ili apate riziki. Kwa sababu wanadamu ukiwaambia kweli wapate, ukiwadanganya utawapata kwa wingi. Hiyo ni philosophy ambayo ni realistic, lakini utafaulu hapa, ila mwisho wa maisha yako kabla hujaondoka utajuta vibaya mno. Alafu furaha ya maisha, ndugu mtazamaji, sio pale ambapo umezungukwa, ni pale unapopanda kitandani na unapoamka asubuhi, ndio utajipima uko sawa. Kuna watu hawezi kulala asipolewa, lakini mtaani anashangiliwa, alivaa suti, piga tai, ana gari yenye thamani mkubwa kwa pesa, lakini kugenerate hali maishani mwako ndani, huwezi ukapata hiyo kwa vitu vya nje. Unapoamka asubuhi unajisikiaje? Uko katika uwiano na wewe mwenyewe? Unapopanda kitandani unapanda kwa hali gani? Kuna mwingine unapanda kitandani hajui hata kwamba alipanda. Kukicha anaona tu life goes on. Piga mswaki, nguo zozote anazoweka kwenye mwili ni za gharama, gari anayoendesha ni ya gharama. Anapotoka mtaani anatukuzwa na watu kwa muonekano wake, lakini yeye mwenyewe, ndugu, life is personal. Life is personal. Maisha sio igizo. Igiza upate hela, igiza maisha ya mtu mwingine, lakini maisha ya kwako uweze ukajigizia kwako. Kuna mtu aliniuliza kwa nini utoi namba kwenye TV? Watu tunahangaika mno miaka. Kuna ndugu alikosa namba yangu miaka 3. Siko hapa Chomoza kutafuta watu, niko hapa kufikia watu. Ukitaka kunipata of course utanipata tu. Kuna namba za Chomoza zinatolewa pale. Ukipiga utapata Sasali, Sasali atakupa maelekezo, mtu atanipata tu. Lakini sio lengo langu kukupata wewe, lengo langu kukufikia wewe.
Point.
Ndugu mtazamaji, tunaposema rangi nyeupe ni rangi ambayo intensity ya light ni kali mno. Hapo ni simple physics. Intensity 100% light ndio white. Wenzetu walijiita white, lakini hakuna mtu white. Ukiwa white labda msukule, lakini tunawaita pia white people, sisi tunaitwa black. Yani I don't get it. Lakini it's okay. Sisi kwa sababu ni black, ulimwengu huu ni wa kwetu, kwa sababu ulimwengu huu ni black, nuru ni ngeni hapa. White itakuwa katika ufalme, lakini hapa ulimwengu huu ni wa kwetu. Ndio maana ashiri zote za historia inaelekeza ukale ni mitaa hii, mitaa ya Afrika. Black sio tusi. Wazungu walikuwa na black people, wafikiri ni tusi. Black, ndugu zangu, ndio misingi ya kila kitu. Kulikuwa na giza, alafu Mungu anaishi gizani. Kama ukujua Mungu anaishi gizani, Mungu ni nuru, ataishi wapi? Sulemani alipokuwa na sali anasema, soma Biblia uelewe. Alipokuwa na dedicate temple anasema, Mungu wewe uliochagua makao yako katika giza kuu, giza nene, mimi nani nikujengee pa kukaa? Maanake giza ndo sehemu pekee Mungu anaweza kukaa. Gizani ndo sehemu pekee malaika anasomeka, mwana wa Mungu anasomeka kama mwanga, kama nuru. Ndio maana hata uhai wako ni nafsi. Nafsi ni anima, anima ni light, ni mwanga, ni nuru.
Yesu alisema nini ni nuru katika dunia hii? Ndugu mtazamaji, tusiwe na tafsiri potofu tu kwamba giza ni shetani. Giza ni shetani, Mungu aiache ile separate day. Mambo mengine hatuwezi kuongea kwenye TV, sisi wakatuona sisi ni washirikina, wachawi. Kuna ujuzi mwingine ni wa kwetu tu. Sisi tuendelee kwa yale ambayo yanalika. Ndugu mtazamaji, kimsingi rangi nyeupe hata katika malezi ya mtoto, katika unapodilea mwenyewe pia ni nieti. Tulisema kuna kina mama nilikuwa naongea nao, nikasema mtu yeyote anayekimbilia kulea watoto alafu amefeli kumlea mke, amefeli kumlea mume, ni sanaa tu.
Eh?
Wewe unajifanya unalea watoto, ulishindwa kumlea mwanaume. Unawalea watoto ambao unawatoa choo, anajinyea, unamsafisha mkojo, anajikojolea. Mwanaume alikuwa hafanyi hivyo, ulikuta message tu kwenye simu yake, mtu anamwambia nakupenda. Sasa wewe ilibidi uprove kwamba yule ampendi kama wewe. Unaondoka unasema hapa hapafai. Unaondoka na chukua watoto, labda sasa hivi inakuwa staili hiyo. Unachukua watoto ili ukomoe yule, sanaa, utateseka mwenyewe. Wale watoto wana maamuzi yao wakikua. Sasa unakwenda unakaa nao, unawalea watoto. Mimi nalea watoto wangu, na take care na watoto.
Mtoto wangu.
Yule mwanamke alikuwa hafai, mimi na wanangu. Yule mwanaume alikuwa hafai. Ulishindwa kumlea mwanaume ambaye alikuwa karibu haswa. Watoto ambao wanatend kwenda mbali all the time. Jana tulikuwa kwenye harusi ya mwanetu. Mtu wa kwanza yeye kutambulisha wa muhimu maishani mwake ni mke wake. Nilifurahia kitendo hicho. Wazazi walikuwa nafikiri itakuwa wao. Na wewe mzazi ambaye una mtoto, jua kwamba anazidi kwenda. Mtu ambaye yuko karibu ni mke wako, ni mume wako ambaye una share naye maisha haswa. Watoto unawasaidia kwa muda waondoke. Now let tufanye kitu hiki kieleweke. Usipoelewa hazina utakuwa mwizi. Usipoelewa benki ulikoweka hela, cheki yako itabounce tu. Wewe unaweka hela CRDB, unasaini cheki ya CRDB, unakwenda NMB kutoa hela na cheki. Hazina ya mwanaume ni mke wake, hazina ya mwanamke ni mume wake, hazina ya watoto ni wazazi wao. Mzazi anayefanya watoto hazina atafadhaika, kwani ni kitendo sawa na mtu ambaye anachukua cheki cha NBC anapeleka NMB ili atoe cash papo hapo, inabidi utransfer. Alafu sasa hivi kuna interconnection ya banks. Turudi tu kwenye bahari, kwenye benki inaweza kabuma kwa sababu benki zinashirikiana sasa. Tuende kwenye bahari ya Atlantic na Indian pale South Africa, zilipokutana pale, unaona rangi tofauti, maji tofauti, na kuna mgongano kabisa hapa. Maji haya kila mmoja anajitambua, sio mimi. Ukikosea ulipoweka hela unakwenda kuchukua, utakuwa unaiba. Ndugu mtazamaji, uweze ukaingia dukani, unaingia tu counter pale, unamwambia nachukua hela, ukuweka hapo. Usisahau hazina. Hazina ya watoto ni wazazi wao. Mzazi yote anayefanya watoto hazina ndio wanaofadhaika, wanaozoofika haraka. Fuatilia wazazi wote waliofanya watoto kuwa hazina yao walipoteza ladha ya kuishi. Kama ni mwanamke anapoteza hadhi mbele ya mume wake, kwa sababu ana tena haja na mume. Mtoto utalala naye, utashare naye intimate life, hata kupa matumaini na uhakika wa kuishi sawa na yule ambaye uko naye karibu, ambaye uliswear, uliapa kuwa naye for life. Tuache kudanganyana ndugu zangu. Leo watu wana akili nyingi ya shule, akili bandia, akili ya broiler. Ndio tunaongelea leo. Rangi nyeupe ni rangi inayokuja kuidhinisha rangi zote tatu zilizotangulia. Rangi inayotangulia inaakisi kwa next. Tuiweke, let's put it this way. Kuwa mwana wa Mungu kuna reflect kwa ufalme wako. Manake mfalme ni yule ambaye amerithi katika ukoo, anayo katika damu, manake amezaliwa Mfalme ni yule ambaye alizaliwa katika ufalme. Ukisogea mbele, sacrifice, rangi nyekundu. Mfalme ni yule ambaye yuko tayari kufanya sacrifice. Tuliona Daudi alivyokuwa na kwenda vitani akiwa mzee hadi wamemzuia asiendelee kwenda. Mfalme ni yule ambaye yuko committed, dedicated kuhakikisha kwa gharama zozote zile ufalme wangu uko salama. Katika ufalme wangu kuna utukufu. Tunaiona pale kwa Waarabu wanavyoendelea, wanavyosonga mbele. Angalia Dubai ilivyo, ni sehemu ya ufalme. Wafalme wanahakikisha kwamba ufalme kwa hata kuingia vitani wako tayari kuprotect ufalme wao. Maana yake sacrifice ni sehemu unaofuatia inaoakisi kwa utawala. Ndio maana mfalme wa kweli, kiongozi wa kweli ni yule ambaye yuko tayari kusacrifice a lot, yuko tayari hata kufa kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ya utukufu wa ufalme wake. Na rangi tunaongelea leo ni nyeupe, ambao ni light tupu, ni mwanga mtupu. Rangi hiyo ni rangi ya utumishi uliotukuka, rangi ya utakatifu, rangi ya utukufu, mrejesho kamilifu kwa hali tuliyopoteza bustani mwa Edeni. Tulipoteza utukufu, Warumi 3:23. Tulipoteza utukufu. Utukufu ule kurejeshwa ni kuwaka rangi nyeupe. Nilikuwa nasisitiza hapa, tulienda kasi kidogo, kwamba mawazo yanapokuja yanakuja kama signal ya umeme. Tafsiri yake ni mwanga. Pasipokuwa na mwanga, rangi tunaoongelea leo, huwezi ukasoma mawazo ipasavyo. Na ni balaa kutokusoma signal ya mawazo inapoingia katika system yako. Watu wengi dunia hii kwa asilimia kubwa hatusomi system ya mawazo. Kwa hiyo hatutafsiri mawazo, hatupati maana ya mawazo pale yanapokuja. Kutokupata maana ya mawazo ni sawa na kukosa discernment. Ukikosa discernment, unakosa uwezo wa kuelewa, kutafsiri wazo, kwa sababu kila wazo linalokujia linakuja kwa concept, kwa context fulani. Inabidi wewe uhakikishe una uwezo wa ku recontextualize mawazo ambayo hayasomeki ndani ya context. Maanake unahitaji torch, unahitaji nuru kuangaza rangi hii ya leo, kuangaza katika mawazo yote yanayokujia, usome picha kamilifu katika hilo wazo. Ni ujumbe upi? Popote tunapoongelea Mungu, Mungu bila upendeleo wa dini, utakuta Mungu nuru ni yeye, mwanga ni yeye, giza ni makao, lakini yeye mwenyewe ni nuru, yeye mwenyewe ni mwanga. Kwa hiyo anakuwa hivyo kwa sababu Mungu lengo lake ni kusoma bila kukosea. Magari yanatembea usiku, ndio maana provision ya taa ipo, ni muhimu. Hata ndege inayoruka kule angani, provision ya taa ipo. Tulipo hapa, jua lipo na mwezi upo, ili tupate kuona katika ulimwengu huu. Tunavyoongea hapa leo, tunaleta mwanga ili uweze kusoma maisha. Mtoto anakwenda shule, anapewa torch ya kusoma mambo yaliyoandikwa na industry na sayansi. Atakapomaliza pale, awe na uwezo wa kumulika pale, anasoma. Mgonjwa akija, anamulika logic aliyojifunza shule ili apaone ugonjwa gani huu. Ni nuru, mwanga tu ndio unahitajika, ndio uwezo wa kusuluhisha, wa kutatua na kuwa katika hali inayoeleweka. Ndio Ukristo haswa. Ukristo ni uwezo wa kuelewa uokovu. Kristo ni Christos. Christos ni aliyepakwa, ndio Masaya.
Masihi aliyepakwa mafuta. Mafuta ni Roho Mtakatifu. Kazi ya mafuta ni kuwasha mishumaa. Ndio maana kazi ya Roho Mtakatifu kuja kanisani ni kuangaza katika mafundisho ambayo Yesu alifundisha. Aliwaambia wenyewe, mimi naondoka, atakaye kuja atawaangazia katika yote niliyowafundisha. Ndio maana bila spirit, bila nuru, bila mshumaa kuwaka, maandiko yanaua. Lakini Roho ndio anakuja kuisha kwa kuleta mwanga. Soma vyema, hapa inasomeka hivi. Unavaa miwani kuongeza mwanga ili usome. Rangi hiyo, unakumbuka hiyo vizuri.
Kumbuka vizuri.
Atakaye kuja atawaongoza katika haki, katika kweli, atawaangazia, atawaelewesha yote niliyowafundisha.
Yes.
Ina maana Kristo, wa Kristo ni wale ambao wamewaka, ni wale ambao wanaweza wakasoma.
Yes.
Sasa angalia leo utaona tunaojiita Wakristo asilimia kubwa ndio kabisa umeme ushazima miaka. Tatizo dogo, yani unashindwa kuelewa kwamba hii hapa kweli ni kosa, ilitakiwa iwe hivi. Manake we taa yako iko wapi? Kuna vinguo wanaandika hapa, Mkristo ni mwanga, Mkristo ni nini, kwenye makanga wengine pia wanaandika, yani wewe ni mwanga. Sasa mwanga wa aina gani? Sisi tunadhani mwanga ni mshirikina. Sisi sote ni mwanga tu. Bila mwanga umekufa katika dunia hii, maanake unarudi katika ulimwengu wenyewe. Hii tusiende mbali sana, tufupishe kidogo kabla referee hajanikatisha. Tunasema hivi, ndugu mtazamaji, Yesu ni Mwokozi, alright? Alifanya kazi yake msalabani, kafa kabisa kama kondoo, damu inamwagika kabisa, ndio nafsi. Alafu alivyofufuka kanisa likaitwa kanisa la Kristo, sio kanisa la Yesu. Manake Kristo alimultiply mafuta yale ndani ya wote walioamini ili wawe nuru katika dunia hii, wawe mwanga kama taa, wawe wanaangaza. Na mtu anayeangaza ni yule aliyeangazwa na anayebeba Ukristo, Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu ndiye anayewezesha nuru, mafuta, kuwasha mishumaa kama ilivyokuwa maskanini. Rangi nyeupe ni intensity 100% of light, ni nuru 100%.
Ni nuru.
Ni rangi ambayo ni nyeti mno, ndugu mtazamaji, katika balance ya mawazo. Historia yako inaleta mambo mengi. Tumesema mawazo yanakuja kama dynamic, ayadi na tafsiri ya maana yanakuja kama signal, inabidi usense alafu isome hii ina maana gani. Kama unavyopiga indicator alafu gari ina sense kwamba hapa inabidi niwashe huku, ukipiga huku inawasha huku, manake control ile ndio rangi hii tunaongea, rangi nyeupe. Rangi nyeupe kisaikolojia inabeba sifa ambayo tunasema tuna trait yake ni humility, unyenyekevu ndio inaoleta rangi nyeupe. Mtu ambaye ni mnyenyekevu ameshaanza kuwaka rangi nyeupe.
Mtu ambaye ni mnyenyekevu.
Mnyenyekevu pekee anawaka rangi hiyo. Atuongelee mtumwa, tumeongelea mnyenyekevu. Mnyenyekevu ni yule ambaye amezamiria kuwa mtumishi, amezamiria kutumikia, sio kutumikiwa. Hebu angalia mchakato. Amezaliwa mwana katika ufalme blue, anakuja kuwa mfalme katika purple, anakuja kuwa mwenye kutoa sadaka, mwenye kuwa kuhani. Utukufu huo unaokwenda, lakini mwisho wake ili awezeshwe kwa yote inabidi awe white kama snow. Rangi hiyo ndio rangi ya utakaso, kwani mnyenyekevu pekee anaweza katubu dhambi zake. Mnyenyekevu pekee anaweza kunyenyekea kusema Bwana unisamee, Jimmy nilikukosea unisamee, mwanangu Evans nilikukosea unisamee. Unataja jina la mke, mume wako, rafiki yako, bosi wako, mfanyakazi mwenzako, mfanyakazi wako uliyemkosea. Unyenyekevu pekee unaweza ukakupeleka katika kiwango cha kusema nisamee, nilikosea. Ndio rangi inayobeba utakaso. Na rangi hiyo ulikuwa adapted kwa watu wa dini. Viongozi wa dini walihakikisha wanawavisha wale wanaofanya hiyo kazi rangi hiyo, wanavaa hivyo madhabahuni, Watu wa dini wanavaa hivyo hata katika ongea, wanamhakikishia katika mafundisho ya liturgia, uhakikisho ukisimama mbele ya watu ongea kwa ustaarabu, ijapokuwa ni igizo, kwa sababu hiyo hapo umeactivate logic, ni igizo, haitoki ndani. Vazi ulilovaa na ndugu, sasa unaongea tara, ongea kwa humility, watu wasisome kiburi ndani mwako hata kidogo. Maandiko yanasema unyenyekevu unatangulia utukufu. Utukufu ndio rangi yenyewe nyeupe. Tumefika mwisho kwa leo. Tunasema hivi, ndugu mtazamaji, huwezi ukawa na amani maishani mwako ukiwa mwenye kiburi. Utojua amani maishani mwako. Kwa lugha nyepesi, utowahi jua furaha, kwani furaha ni utukufu. Furaha ni hali inayopatikana katika ufalme uliotukuza Mungu. Mungu ni light, ufalme wake ni wa nuru, na wewe unatarajiwa kuwaka hivyo, ili mawazo yote yanayokuja yapimike na yasomeke. Anayeelewa ndiyo mnyenyekevu. Ndio maana neno kwa uelewa sio upstanding. Kiingereza uelewa unaitwa understanding.
Standing.
Understanding, sio upstanding. Watu wengi wanasomeka wana akili, kumbe hawana akili, wana ukalili. Wote ambao wanaweza kufanya vyema kazi zao ofisini, ambaye aliqualify kwenda shule ni yule ambaye sio kwamba ana akili, ni yule ambaye alikalili vyema. Ili uone, angalia dunia yetu leo, tuna akili hiyo tunaoitaga akili ya shule ambayo ni intellect kwa Kiingereza, imekuwa higher. Kuna marubani, kuna mainjinia, tunafanya vitu vikubwa mno, lakini maisha mtaani, angalia tunavyokwenda na maisha, wanyama nafuu ambao hawajavaa nguo kuficha uchi. Tuna unyama usiopimika, tabia za ajabu. Hata kwenye sehemu ya ibada ambayo iliitwa sehemu takatifu ni balaa. Tunapiga kelele tu mtaani, kisa tumedevelop sana katika intellect, intelligence iko too low. Tutadevelop vyema panapo majaliwa next week. Bwana tujalie tuweke mwanga hapa sehemu ya nuru ili tupate picha kikamilifu. Kumbuka, mtu mnyenyekevu haumizwi wepesi, mwenye kiburi tu. E Bwana, ibariki Tanzania, dumisha amani, umoja na uhuru wako na mafanikio kamilifu. Viongozi wetu wajaze hekima na busara ya kutuongoza ipasavyo katika mapenzi yako, na mafanikio yawe dhahiri. Bwana, bariki Afrika, bariki ulimwengu wote, amani yako idumu na upendo. Bwana, bariki Clouds Media Family na uongozi wetu. Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu wote. Bwana Mungu akubariki zaidi, ndugu mtazamaji mpendwa, na wakwako wote. We love you dearly and always will do. Thanks for your time. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Umemwelewa dokta aliposema unyenyekevu, Evans?
Mwenye unyenyekevu huwa haumizwi.
Mwenye unyenyekevu, ila mwenye kiburi.
Unyenyekevu utaumia tu.
Naomba tumpe ruksa dokta aweze kwenda kwenye majukumu mengine, halafu ninarudi hapa.
Upendo una sura mbili, japo wengi wanaijua moja. Wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede, wanalizika na upendo huo. Ila upendo una kipimo chake wakati wa shida, raha na wakati wa magonjwa, wakati ambapo waona tabia kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo hupimwa. Yeah. Hapo ndipo upendo hupimwa.
Chomoza, a hub of hope.
Chomoza, a hub of hope.